Nesi, mama yangu yuko wapi? Nilimwacha hapa, mama yangu yuko wapi? Ameenda wapi? Nesi, usiniambie kitu kibaya chochote kimemfanyikia mamangu, kwa sababu sitoweza kuishi katika hii dunia. Mama yangu ameenda wapi? Nilimwacha hapa. Mama mtu mzima, mzee mzee, Nesi yuko wapi?
Tulia, hakuna kitu chochote ambacho kimemfanyikia mama yako. Mama yako amemwingiza katika chumba kingine. Presha ilipanda sana, kwa hiyo ilibidi wamwingize katika chumba kingine ili wakamfanyia uchunguzi zaidi. Ndani ya hicho chumba kuna madaktari ambao wanamfanyia kazi. Usijali, atarudishwa. Kuwa mvumilivu. Sawa, pole, naelewa uchungu wako, lakini mama yako atapona. Inabidi ukae na mama yako umwambie aache kuwaza hivyo vitu ambavyo anawaza, kwa sababu vinakuwa vinamletea msongo wa mawazo, alafu anakuwa presha inapanda juu zaidi. Umesikia?
Afadhali Nesi, yaani natamani ningeweza kukuambia kwamba mamangu anaweza akatoka katika hiyo hali ambayo yuko nayo, lakini Nesi, wacha nikwambie, mimi ni sababu pia ya hiyo hali ambayo yuko nayo. Nesi, tumepitia mambo mengi sana na mama yangu pia tulikuwa tunaamini vitu vingi sana, lakini hivyo vitu katika maisha yetu havijaweza kuwa. Helen, sasa hivi ndo ninapata adhabu ya maisha, adhabu ambayo sikuwahi kupata kipindi chote hicho tokea nimekuwa. Sasa hivi ndo naona namna gani ambavyo dunia ilivyokuwa chungu, kila kitu nakiona kichungu. Nesi, acha kabisa, sijui hata nikusimulie vipi, lakini we acha tu, acha tusubiri mama apone. Kikubwa ni mamangu aweze kupona, niweze kuondoka naye hapa, kwa sababu mimi nimesha choka na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kunisaidia.
Basi kama wewe ni sababu, jaribu basi kumpatia mama yako hata moyo aweze kutoka katika hii hali. Hii hali ni mbaya sana binti. Mimi nakwambia nikiwa kama binti mwenzio, ni mbaya kuliko maelezo. Laiti kama ungemwona mamako alivyokuwa anateseka usiku, kama sio manesi katika hii hospitali huwa wako wanapenda kujali wateja na huwa wanapita mara kwa mara, tungempoteza mama yako. Kwa hiyo ndo maana nakupatia wosia huo. Usione kama nataka kuingilia ama kuyajua maisha yenu. Hapana, mimi nakwambia tu hivyo ili na wewe uangalie kwa upande wako, sawa?
Nitajaribu kuongea naye niangalie ni namna gani ambavyo naweza nikafanya asiendelee kuwa na hali hii. Haya Nesi, nashukuru. Naomba niendelee kumsubiri mama yangu hapa. Nadhani halitokuwa ni tatizo kwenu.
Hakuna shida, unaweza kuendelea kumsubiri hapa hapa na wala hakuna shida yoyote. Victor yuko na hao wanaomhudumia, nadhani watamhudumia vizuri kabisa. Bosi Victor ni bosi ambaye ana huruma, ni bosi ambaye ana upendo na ni bosi ambaye huwa ni bosi wetu mkubwa, anajua kupambana na maradhi ya aina hiyo. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo.
Wifi karibu, pole. Juzi niliwasumbua wifi yangu, pole. Sijaja hata kuzungumza na mama nikamjulia hali, niweze kujua anaendeleaje mama yangu jamani. Pole wifi, ni matatizo na changamoto za dunia ndo zilinifanya nikakaa mbali kidogo, lakini haikuwa dhamira yangu mimi kuweza kuwatesa na kutokuambia mahali ambapo nilipo.
Wifi yangu na wewe kwa kujieleza. Haya basi, nisimulie basi stori nzima, namna ambavyo ilivyokuwa, ni nini kilitokea. Manake tulikuwa na wasiwasi, tulishindwa kulala ile siku, ilibidi tukae tusubiri kwanza uweze kupatikana. Siku nyingine usifanye hivyo, unaweza ukamuua kaka yangu. Mi najua Victor anakupenda sana kuliko kitu chochote, yaani kuliko hata mimi dadake. Najua kabisa Victor anakupenda kupita maelezo. Kwa hiyo kabla hujafanya kitu umfikirie na mwenzio wifi, sawa? Mi najua hata mimi mwenyewe uwaga napitia changamoto, nasahau watu, lakini ukikumbuka basi unamtafuta, unamwambia.
Pole wifi, najua nimekosea na ndio maana nikatanguliza samahani zangu. Sikufanya vizuri. Ni kweli nilimkuta Victor hapa akiwa anaweweseka. Alikaa akanisubiri mpaka nikafika, na alikuwa anatakiwa awahi kazini. Yaani nilijisikia vibaya kuweza kumtesa mume wangu, badala alale mapema, sasa akawa anahangaika tena. Lakini hakuna shida wifi, nataka nisafiri niende kwa baba yangu. Mbona umekuja usiku huu lakini?
Mume wako kanipigia simu kaniambia ana dharura nije. Nije nikupe kampani. Akirejea yeye atanirejesha kwa mama, ama naweza nikalala huku asubuhi nikarejea. Ndo nikaja hapa nije nikupe kampani wifi yangu, ama hujapenda kampani yangu nirudi nyumbani. Manake Victor anavyokuonea huruma unavyokaa peke yako, itabidi basi hata utafute mtu wa kuweza kukaa naye, kwa sababu hauwezi kukaa tu peke yako. Lazima utakuwa unawaza, kuna vitu utakuwa unawaza kichwani mwako na vitakuletea uchungu.
Tafuta mtu uweze kukaa naye aweze kukupa kampani, we usikae mwenyewe.
Hakukuwa hata na haja ya Victor kukusumbua. Mi naweza kukaa mwenyewe wifi, wala hata usijali. Wewe mama umemwacha sasa na nani? Bora urudi ukampe mama kampani. Si unajua mama anapenda kupiga hadithi za hapa na pale, mkapiga hata na hadithi wifi. Sio kakuta nimemnyang'anyia mama mtu wake wa kupiga hadithi bure.
Mama hata ana shida, yuko na wafanyakazi wake huko, nimemwacha na wafanyakazi wake, wavurugane, waende mbele, warudi nyuma, hana hata shida. Mimi nimekuja kufata wewe wifi yangu. Haya, niambie siku zile nini kilikupata wifi? Manake ulitutisha wifi, kulikuwa kuna shida gani? Mbona hata ukunipigia mimi wifi yako ukabasi tukakaa tukazungumza? Ama jambo hilo ni siri wifi yangu, hatupaswi kulijua?
Hapana wifi, wala sio siri. Niliambiwa tu kwamba baba yangu mimi sio ambaye nayemfikiria, kwamba baba yangu alishafariki kitambo, na kuna vitu vingine ambavyo shangazi aliniambia vilinifanya nikaumia sana moyo. Mimi wakati wote nilijua baba yangu ndo ambaye aliyenilea, kumbe sio, na yeye mwenyewe aliamua kuficha siri hiyo ili isiweze kuniumiza katika maisha yangu. Kwa hiyo nikawa kama nimechanganyikiwa tu, nikaamua nikae mbali kwanza niweze kupambanua akili yangu na kuweza kujua ni kitu gani ambacho ninachokitaka. Ndio maana wifi yangu ukaona hayo yote. Nisamehe wifi yangu.
He? Pole. Ina maana mzee Isaac sio baba yako? Wifi, angalia shangazi yako Skuti anakudanganya kwa sababu huyo mama anavyoonekana ana roho mbaya sana na hajapendezwa na maisha yako. Angalia wifi yangu, usije ukakuta unaumia roho, kumbe mtu mwenyewe yule shangazi yako hakutakii maisha mema. Na je, alijisikiaje ulivyomwambia kwamba wewe sasa ni mke wa Victor? Kwa sababu najua kabisa atakuwa amepata mshtuko, na mshtuko atakao kuwa amepata, anaweza kazidiwa tena zaidi na zaidi.
Kiukweli alipata mshtuko, lakini mimi sijui kilichoendelea huko baadaye, kwa sababu alinifukuza kama takataka. Na baada ya kunitolea yale maneno machafu, mimi nikaamua kuondoka pale hospitali. Na ndio maana yani niliondoka nimevurugwa, hata kumkumbuka kwamba mume wangu aliniambia nisubiri pale. Nilichanganyikiwa kabisa, nikashindwa kumsubiri Victor. Yani nilikuwa sitaki kuonekana tena katika ile maeneo ya hospitali. Kwa hiyo kuhusiana na yeye sijui huko nyuma ilikuwaje wifi yangu, lakini sasa nataka niende kwa babangu Isaac, niende nimuulize kama kweli hichi shangazi ambacho aliniambia ni kweli ama sio kweli.
Papa Victor, yaani huyu shangazi yake Catherine, yaani amekosa adabu. Yaani yuko pale hospitali anaumwa na akaenda kufungua ule mdomo wake akamwambia ule mtoto kwamba yule Isaac sio baba yake. Yaani akamwambia maneno maovu maovu. Ndio maana kumbe yule binti akakimbia. Yaani Papa Victor, yaani huyu mama sijui ni mama wa design gani. Yaani ameona kipindi chote hicho anyamaze, hajaeleza hayo mambo sasa hivi. Sijui hata aliona yana umuhimu gani. Unajua kuna wakati mwingine najiuliza hawa wanawake mapunguani, kumbe bado wapo. Kumbe wapo, Papa Victor. Yaani kuna binadamu wana roho ngumu mume wangu.
Yaani mimi sishangazwi naye mke wangu, kwa sababu mimi kila siku nilikuwa nakwambia yule sio mwanamke, yule sio mwanamke. Yaani ukimwangalia tu unajua kabisa kuna matatizo ndani ya kiini cha macho yake, hakitulii. Yaani wakati wote kinacheza cheza tu. Na nisikiliza nikwambie mke wangu, siku nikisikia kwamba una urafiki na yule mwanamke, yaani utanitambua. Hatujawahi kugombana, ha? Hatujawahi kukoseana adabu, lakini mimi nitakukosea adabu kwa sababu huyu mwanamke ni shetani, ni shetani wa miguu mitatu. Yaani ukimwangalia hivi utaanza ukasema ni binadamu wa kawaida, kumbe ni shetani kabisa. Yaani huko hospitali badala ajali afya yake, hata afya yake haijali, anaanza kuwaza namna gani awe sumbua, ni sumbua tu.
Papa Victor mume wangu, na wewe usiseme hivyo bwana. Si unajua hata binadamu anabadilikaka. Mimi nilivyokuwa naye nilikuwa najaribu hata kumuonyesha njia ili rafiki yangu aache na hizo tabia, lakini naona sasa hivi hizo tabia zimefika mbali, tena zimefika mbali kweli kweli. Ameshaniharibua sasa mkwe wangu Catherine sasa hivi hata kubaki mwenyewe. Victor anaogopa, atamwachaje mwenyewe? Nasa ukamwacha mtoto wa watu huko ndani akajinyonga ama akajimaliza. Alafu sisi si unaona sasa serikali itasema wamemoa juzi juzi ili wakammalize. Papa Victor, yaani nimeshangaa, nimeshangaa, nikashangaa mpaka mwisho.